Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitapata kuzisoma na kuzisikiza? Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, mchana, jioni. Lengo letu ni kukujuza yale yanaendelea kuripotiwa huko kwenye ardhi ya Kongo. Bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kama kawaida, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Leo hii ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja acha tuzianzie huko Sud Kivu, hata Nord Kivu na maeneo mengine humu nchini ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jana kumeweza kuripotiwa mapambano huko katika milima ya Kamombo ambapo ni katika tarafa la Fizi, ambapo jeshi la taifa FARDC Wazalendo wamepigana na kundi la M23 na Twirwaneho. Wanafunzi wanajiandaa kufanya examen ya mtihani wa dissertation. Burundi waendelea kuweka vifaa hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Uvira na maeneo mengine ili wakabiliane na kundi la M23. Muhindo Nzangi aita wazalendo kumuua Rais Kabila. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia sasa hivi. Acha tukutangazie moja kwa moja vile hali ilivyo. Lako tu ni kuhakikisha umejiandikisha ili tunapoendelea na habari zetu uendelee kuzipata ukibonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa na kubonyeza button hilo la alama la kengele, na usisahau kugusa button hiyo imeandikwa eme ama like. Mnamo jana tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 mapambano yameweza kuripotiwa huko katika tarafa la Fizi kwenye nyanja za juu maeneo ya Kamombo. Kumeweza kuripotiwa mapambano kati ya kundi la Twirwaneho na M23 ambapo wamepigana na jeshi la taifa, jeshi la Burundi pamoja na Wazalendo. Ni habari ambazo zimesema ya kwamba Wazalendo na jeshi la taifa, jeshi la Burundi wamekuja jana saa 2 masaa ya asubuhi, ambapo walikuwa na lengo la kupiga kundi hili la Twirwaneho na M23 na kuchukua ng'ombe zinazopatikana katika maeneo hayo ya Kamombo, ambao katika maeneo yamemilikiwa na kundi hili la Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Habari za ukweli tunazo zinasema ya kwamba huku Kamombo, ikumbukwe ya kwamba unapata jeshi la Twirwaneho eneo moja na jeshi la taifa na wazalendo wanapatikana eneo lingine, wote wako katika maeneo hayo. Mapambano yalianza jeshi la taifa na wazalendo, kundi moja lilikuwa limetoka maeneo yanayojulikana kama Kipupu, kundi lingine kutoka katika maeneo yanayojulikana kwenye mlima wa Zero. Hawa wote wameweza kupigana, lakini habari zinasema ya kwamba wameweza kurudishwa nyuma kiasi na kundi hili la M23 na Twirwaneho wanaopatikana huko, lakini ikumbuke ya kwamba hawako mbali, wote wako katika maeneo hayo. Wanafunzi kutoka milima ya Bijombo na Ndondo huko ni katika tarafa la Uvira wameweza kuwasili Uvira ambapo wanakuja kujiandaa kufanya mtihani. Wanafunzi hawa ikumbukwe ya kwamba wanatoka katika milima hiyo ya Bijombo na Ndondo ambayo iko katika tarafa la Uvira. Wanafunzi hawa ikumbukwe ya kwamba huko kuna usalama mdogo unaoripotiwa ambao unasababishwa na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo wakikabiliana na kundi hili la M23 Twirwaneho. Habari zinasema ya kwamba wanafunzi hao wamelindiwa usalama na kusindikizwa na jeshi la taifa FARDC wakiwa pamoja na jeshi la Burundi. Habari zinasema ya kwamba wanafunzi hao wote wameweza kuwasili Uvira bila tatizo lolote kwa kuwa walikuwa wamelindiwa usalama na jeshi la taifa pamoja na jeshi la Burundi. Tukigusia mambo ya jeshi la Burundi, Bwana Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi, aendelea kutuma vifaa vya kivita hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana maeneo ya Uvira, Plaine de la Ruzizi, Luvungi, Katogota na huko kwenye milima ya juu ambapo anaendelea kuweka vifaa na silaha nzito na wanajeshi wengi. Lengo ni ili aweze kukabiliana na kundi la Twirwaneho M23 ambao wamedhibiti maeneo kadhaa katika provinsi ya Sud Kivu na tarafa hizi, tarafa la Uvira, Mwenga na Fizi, hata tarafa zingine. Uvira, mkutano wa Meri wameamua kufunga soko ya Mitamba. Ikumbukwe kwamba soko hii ya Mitamba ikifungwa, hiyo ni tatizo kwa raia wanaopatikana maeneo ya huko kwenye milima ya nyanja za juu, mkiwemo wa raia wa Indondo, Bijombo, hata Minembwe, ambapo walikuwa wanasaidika kupitia soko hiyo kwa kupata chumvi, sukari na mambo mengine kadhaa. Raia ambao watakuwa sasa wameingia kwa shida kali wakifunga soko hii, lakini Meri wamekaa wakaamua soko hiyo ifungwe ili waweze kuzingatia usalama. Hayo tutangojea tujue kama hiyo maamuzi yameweza kuwekwa kwenye vitendo. Waziri Nzangi aomba wazalendo kuwinda Kabila Joseph Kabange ambapo yuko hapo mjini Goma. Ametoa mwito kwa wazalendo akiwaambia, tafadhali fanyeni kazi na muweze kummalizia maisha, huyo ni adui mbaya. Kuna yule anayemjua kama mimi, mimi namjua zaidi. Alipokuwa rais hakuna chochote ameweza kufanya kama kusaidia nchi, lakini leo amekuja kujiunga na waasi wa nchi, kumaanisha huyu ni adui mkubwa. Kwa hivyo anaita wazalendo ili waweze kumshika na kumumalizia maisha hapo hapo. Baada ya Nzangi kutangaza haya, usalama umewekwa mkali hapo mjini Goma. Jeshi linalohusika na kumlinda bwana rais mstaafu Kabila Kabange limeweza kukaza usalama hapo mjini Goma. Ikumbukwe ya kwamba kwa sasa analindwa na wanajeshi wa Sultani Makenga. Sultani Makenga alikuwa ni mpinzani ama alikuwa rebere katika utawala wa Kabila, na jeshi la Kabila limeweza kumvurusha na kumfukuza hadi Uganda walipomaliza M23 mnamo mwaka wa 2013 ama 2013, na baada ya hiyo kwa sasa yeye ndiye anamlindia usalama. Wanajeshi 200 Special Force ndio wanahusika na usalama wa Kabila. Waliposikiza hayo, ambapo Muhindo Nzangi ametangaza, wameweza kukaza usalama wa Kabila hata usalama hapo mjini Goma. Societe Civile huko Kongo imesema ya kwamba inahangaishwa pakubwa na kufungwa kwa wanajeshi wa FARDC wa ngazi za juu mkiwemo majenerali na wengine. Wameweza kutoa mwito wakisema ya kwamba lazima kesi za hawa watu ziangaziwe, ambapo wametangaza hata wanataka Mushongezi, huyo ni jenerali, aweze kuwekwa huru. Hayo ndiyo tulikuwa tumekuandalia kwa sasa hivi na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante sana.